Katika matangazo yetu ya jioni, kwa niaba ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Waziri wa ulinzi wa Urusi autembelea mji wa mashariki mwa Ukraine wa Mariupol. Kiongozi mkuu wa upinzani wa Belarus aliyekimbilia uhamishoni ahukumiwa kifungo cha miaka 15 jela bila kuwepo nchini humo. Iran yasema iko tayari kubadilishana wafungwa na Ubelgiji baada ya nchi hiyo ya Umoja wa Ulaya kuruhusu utekelezaji wa makubaliano ya mwaka 2022. Habari kamili. Moscow. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ameutembelea mji wa Mariupol ulioharibiwa vibaya kwa vita kusini mwa Ukraine, mashariki mwa Ukraine. Ziara hiyo inafanyika mwaka mmoja baada ya Urusi kuzingira na kushambulia na kuharibu mji huo vibaya. Kadhalika, ziara hiyo inafanyika wakati wanajeshi wa Urusi wanaongeza mapambano katika mji mwingine wa mashariki mwa Ukraine wa Bakhmut, ambao kwa muda mrefu unashuhudia vita vikali dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Shoigu ni mmoja wa maafisa wa ngazi za juu kabisa nchini Urusi kutembelea mashariki mwa Ukraine. Wakati huo huo, mkuu wa kampuni binafsi ya Urusi ya kutoa ulinzi wa kijeshi ya Wagner, Yevgeny Prigozhin, amesema wawakilishi wake wamezuiwa kuingia katika ofisi za makao makuu ya kamandi ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine hii leo. Prigozhin amesema tukio hilo limekuja siku moja baada ya ombi lake la dharura la kutaka kupatiwa silaha wapiganaji wake. Kundi la Wagner limeongoza mapigano kwa sehemu kubwa ya kuwania mji wa Bakhmut dhidi ya wanajeshi wa Ukraine, lakini limekuwa likilalamika kwa wiki kadhaa sasa kwamba uongozi wa jeshi la Urusi unaudharau mchango wake. Belarus. Mahakama ya Belarus imetangaza hukumu ya kifungo cha miaka 15 jela dhidi ya kiongozi wa upinzani aliyekimbilia uhamishoni Svetlana Tsikhanouskaya. Hukumu hiyo imetangazwa bila ya mshtakiwa huyo kuwekwa mahakamani. Kiongozi wa upinzani Tsikhanouskaya mwenye umri wa miaka 40 alikimbia Belarus baada ya kugombea uchaguzi wa rais mnamo mwaka 2020 dhidi ya Rais Alexander Lukashenko. Mnamo mwezi Januari alishtakiwa bila kuwekwa mahakamani kwa tuhuma za uhaini. Wafuasi wake wametupilia mbali mashtaka hayo wakisema hayana msingi. Uchaguzi uliomrudisha madarakani Rais Lukashenko ulifuatiwa na maandamano makubwa baada ya upinzani kumtuhumu kiongozi huyo kwamba alifanya udanganyifu kwenye uchaguzi. Teheran. Iran leo imesema iko tayari kwa hatua iliyosubiriwa muda mrefu ya kubadilishana wafungwa na Ubelgiji siku kadhaa baada ya mahakama ya katiba ya nchi hiyo ya Umoja wa Ulaya kufungua njia ya hatua hiyo kutekelezwa. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, Nasser Kanaani, amewaambia waandishi habari mjini Tehran kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iko tayari kutekeleza makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Hatua hiyo itafungua njia ya kuachiwa huru raia wa Ubelgiji, mfanyakazi wa shirika la msaada Olivier Vandecasteele aliyekaa jela nchini Iran kwa miaka 40 baada ya kushtakiwa kwa makosa chungu nzima ikiwemo ujasusi, na afisa wa Iran Asadullah Asadi aliyeshtakiwa nchini Ubelgiji kwa kupanga njama ya kushambulia mkutano wa upinzani mwaka 2018 nje ya mji wa Paris huko Ufaransa. Makubaliano kati ya Iran na Ubelgiji yalisainiwa mwaka 2022, lakini mwezi Disemba mahakama ya katiba ya Ubelgiji ilizuia utekelezaji wake. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Athens. Wafanyakazi wa shirika la reli nchini Ugiriki wameingia tena kwenye mgomo kwa siku ya sita hii leo kupinga mazingira mabaya ya kiusalama baada ya kushuhudiwa nchini humo ajali ya treni wiki iliyopita iliyoua watu 57. Shughuli za treni katika njia yenye shughuli nyingi inayounganisha mji mkuu Athens na mji wa kaskazini wa Thessaloniki zimesitishwa kupisha uchunguzi kuhusu ajali ya Februari 28 uliohusisha treni mbili zilizogongana. Wafanyakazi wa shirika la reli, vyama vya wafanyakazi na madereva wa treni wamerefusha mgomo wao utakaoendelea mpaka Jumatano.
Wafanyakazi hao wanalalamikia mifumo ya usalama katika mtandao mzima wa reli, wakisema kwa miaka unakabiliwa na mapungufu. Dubai. Kiongozi wa juu kabisa nchini Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema ikiwa utapatikana uthibitisho juu ya visa vinavyoshukiwa kuwa vya kutiliwa sumu wasichana katika shule kadhaa, basi wahusika watapaswa kupewa adhabu ya kifo na hakuna msamaha utakaotolewa. Ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyo wa juu wa Iran mwenye usemi wa mwisho katika masuala yote yanayohusu nchi hiyo kuzungumzia hadharani kuhusu matukio yanayoshukiwa kuwa ya kutiliwa sumu wasichana. Swahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.